Sisi ni wakulima pamoja na wasindikaji. Katika mkutano wa leo ambao tulikuwa tunazungumza kupeana mawazo juu ya namna gani wanawake wawe included katika mchakato wa finance, kupata mikopo. Tumezungumza na benki tofauti zimekuja, kuna TBA imekuja pia au organization ya bankers wamekuja pia, wametueleza kitu gani wanafanya na kitu gani tunaweza tukapata sisi kama wanawake, maana tunaona mikopo ni ghali na mikopo inataka collateral. Collateral ni dhamana. Kwa hivyo na sisi wanawake wengi hatuna dhamana. Kwa hivyo ni tunaelezana pia wanawake kama dhamana inakuwaje, maana ile nini mwanamke mwingine akizungumza na mwingine tunapeana uzoefu vitu gani tunafanya. Na hiyo dhamana pia tunapeana uzoefu, lakini dhamana tunasema ni kwa mwanamke wa kijijini ana ardhi, lakini ardhi ina thamani gani? Ile ya kijijini kabisa ambayo tunawalenga, wale ya kijijini kabisa ina thamani gani na atapata mkopo wa kiasi gani?
Kutokana na hayo ambayo mmewaeleza watu wa mabenki, labda ni jambo gani ambao wamewashauri nyinyi kama wanawake mfanye ili muweze kupata hiyo mikopo ambayo mnaomba?
Sisi tumewashauri riba ipungue, tumewashauri pia tunataka tuandike miandiko nini michanganuo, lakini sasa hatuna watu ambao watatuandikia michanganuo kwa urahisi au kwa ufasaha. Kwa hivyo tume advise pia benki na pamoja na Tanzania Women Chamber kwamba wawe na watu ambao watakuwa wanatuandikia hayo maandiko au michanganuo kwa sababu ya biashara zetu. Maana kuandika mchanganuo ni gharama, kuandika mchanganuo pia hujui vitu gani vinatakiwa. Kwa hivyo baadaye unapata mchanganuo lakini haukidhi haja yako.
Asante.
Hello everyone, my name is Kabongo Mbui and I'm a team leader of the E4D program here in Tanzania. E4D stands for Employment and Skills for Development in Africa. It's an employment promotion program based in 6 countries, Kenya, Uganda, Mozambique, South Africa, Ghana, and Tanzania. We support on the skills development level, so on the supply of labor, but also on the side of demand of labor to enterprise development. And in this program, today we have some of our participants who have been supported within the We4A program. It's a program that supports women entrepreneurs that have passed to the Inua Foundation Entrepreneurship Program, and then come back in the country, and then we provide technical support and well, anywhere where they need tailor-made support to these entrepreneurs. And access to finance is one of the key challenge most of these entrepreneurs face. So there are a lot of things. There are getting credit. We mentioned the loan condition for accessing all these collateral assets that they have to bring. So today is about talking about these challenges and also seeing how we can support to alleviate all these problems and allow women to fully develop their businesses. Why it's also important for E4D, we are in the preparation of a new program, and this new program will focus on women entrepreneurship, skills development here, but also supporting women. And access to finance will be one of the big part of the support we are going to provide within the next program next year.
Any question?
Our biggest partners since 1 year now, and we intend to work continually with them. We have started working within this We4A program, so this Women Entrepreneurship Program, and some activities are organized by TWCC for the The workshop that we have today, the networking events, and also the connection with the women entrepreneur and market access as well. So a big partnership, because as a program, we need to find local anchor, and we have structures that help us also to get to this woman entrepreneur. And exactly. And TWCC is therefore for us one of the most important partner in our program here.
Thank you for the million time.
Nimemaliza, imetosha.
Imetosha.
Na naitwa Brigita Joseph, ni mjasiriamali lakini ni mzalishaji pia. Nina kiwanda cha kutengeneza sabuni na mafuta ya asili, vipodozi vya asili. Nimekuja kwenye mkutano huu wa TWCC na GIZ kwa ajili ya kuelekezwa jinsi ya kupata masoko na jinsi ya kupata mikopo ambayo inaweza kutusaidia kwenye biashara zetu. Hapa nilichokipata kizuri zaidi ni kwamba hii TWCC inatusaidia sisi wamama kupata mikopo ya riba nafuu. Wameita mabenki yote, wameita mpaka benki kuu. Kwa hiyo mtu tunapata opportunity ya kujua kwamba benki hii iko vizuri, benki hii iko vizuri, riba yake iko nzuri, naweza nikaenda nikakopa na nikakuza biashara yangu.
Pengine changamoto kubwa hasa ni nini? Kwa nini wanawake wengi hawakopesheki?
Wanawake hatukopesheki kwa sababu tuna mambo mengi. Unajua mwanamke kinachotuangusha haturidhikagi, hatutoshekagi. Mimi nikipata mkopo hapa siwezi kwenda kuingiza moja kwa moja kwenye biashara wote. Nakata pale wa kununua kitenge, nakata pale wa kuweka kope, nataka pale wa kununua mkoba, nataka pale wa kiatu kirefu na mimi nionekane. Yani malengo yetu yanakuwaga sio straight. Ila kutokana na huu mkutano wanatufundisha jinsi ya mwanamke kuwa straight, ukafanya biashara. Mtaji ukiweka mle, ulioukopa wote ukaweka mle. Sasa ukizalisha ile faida ndio utakayoweza kutoa kidogo ukanunulia hivyo vitu unavyovitaka, sijui ni kupaka kucha, sijui kubandika zingine na nini, lakini ukiwa unatoa kwenye mtaji kwa vyovyote vile hautaendelea. Na biashara zetu kusema ukweli hazikui kwa sababu ya makando kando kama hayo. So kutokana na huu mkutano tutabadilika, na ninajua mambo yetu yanaenda kuwa mazuri, kwa sababu tukikutanishwa na haya mabenki yote, asasi za kifedha, najua tutaenda kufanikiwa, kwa sababu tunapewa na usimamizi wa kusimamia pesa kusudi hata tunavyopata hizo hela tujue jinsi ya kuzisimamia. Kasoro tu iliyokuwa inatukwamisha ni kutoupata wa usimamizi. Sasa TWCC wanatusimamia sana tu. Kwa hiyo wameshatuwezesha, kama mimi GIZ wameshaniwezesha mara mbili. Kwa hiyo hata mtaji wangu umekuwa na nimeweza kutengeneza sabuni za viwango. Hata ukiona product yangu we mwenyewe unapenda. Nauza mpaka Marekani, wanaikubali, nauza Canada, Sweden, natuma kila siku DHL, mzigo unaenda na mafuta pia. Kwa hiyo kutokana na TWCC kwa kweli ninaona maendeleo makubwa na yajayo yanafurahisha huko mbele.
Lakini unasema kwamba umezungumzia suala la dhamana kuwa ni miongoni mwa changamoto ambazo zinafanya wanawake wengi wasiweze kukopesheka. Hili unalizungumziaje?
Dhamana ni lazima uwe na nyumba, uwe na kiwanja, uwe na nini. Lakini pia katika benki ukiwa unaweza kusimama wewe kama wewe, ukatafuta dhamana, ukanunua labda kiwanja au una biashara yako ambayo inakopesheka wakaiona vizuri, inategemea. Ukipitia SIDO kama sisi tuliosoma SIDO, ukaja TWCC, unapata usimamizi wa kuweza kuandikia mchanganuo, unapata hata dhamana. Ikiwa kwa mfano tulisafiri, tulivyosafiri sisi tulikopeshwa milioni 10 10 na benki ya CRDB bila dhamana. Tumerudi tumeuza kule, lakini tumerudi tumelipa mikopo yao. Ya, hatukutoa dhamana. Yeah.
Nakushukuru sana. Majina yako tena?
Naitwa Brigita Joseph Kailembo, ni mzalishaji na mtengenezaji wa sabuni za asili pamoja na mafuta ya asili. Ninapatikana Kimara Mwisho TRA pale, mtu aje anitembelea aone bidhaa zangu, na mimi niko chini ya TWCC na SIDO.
Asante.
Asante.